Ule usafiri ambao nilikuwa nategemea wa treni, na watu sasa kuwajua kwamba huyu ndo nani, yani muda wa wiki 2 hizo na kidogo hivi. Kwa hiyo ndo kujua sasa kwamba katika ile ajali ile mimi nipo wapi mpaka sasa na nimepoteza nini na nini.
Pole sana.
Asante sana. Asante sana.
Maisha baada ya ajali.
Maisha baada ya ajali sasa, ikabidi niugue kule tayari. Nilikaa karibu miezi 4 hospitali ya General Dodoma, hospitali kubwa.
Hospitali gani?
Ndipo nilipougulia pale mpaka nikapona pale. Kwa hiyo baada ya pale nikarudi nyumbani.
Gharama za hospitali.
Gharama za hospitali kwa kweli mwanzoni tunashukuru serikali ilitusaidia. Lakini baada ya hapo ikawa tu sasa ndugu jamaa marafiki ndio wanasaidia, na hasa mimi mwisho kabisa, au ndugu jamaa na marafiki wakawa wanasaidia kwa upande wao, wakawa wananiletea pale asali na labda hela kidogo ya kutumia, maana mboga kila siku ya ile ile tu hospitali. Kwa hiyo chakula kinakuwa kigumu wakati mwingine.
Kwa hiyo ulikuwa hospitali muda gani?
Miezi 4 mpaka 5 ndo nikaruhusiwa.
Baada ya kutoka hospitali,
Baada ya kutoka hospitali basi nikarudi nyumbani kuendelea na maisha sasa, kwamba kuangalia nitaishi vipi.
je, biashara yako uliendelea nayo?
Ile biashara kwa kweli ndo ilikuishia pale, kwa sababu mtaji niliokuwa nao ulikuwa ni mdogo tu wa kawaida kama 200,000 300,000. Sasa baada ya kutokea hiyo ajali, kwa hiyo nikaugua pale. Bahati nzuri wale madalali walikuwa na moyo. Baada ya mimi kujitambua na kujua nipo wapi na nimeshapoteza viungo viwili kwa wakati mmoja, kwa hiyo na nipo kwenye kuugua pale kuendeleza swala la ugonjwa kwanza, basi walinikumbuka kwa kweli, walikuja wakawa wamenipa ile hela na wakaniambia kwamba bwana, tulikuwa tunasubiri kwamba urudi kwenye hali ya kawaida, kwa sababu mara nyingi tunakuja hapa tunakuta wewe hali sio nzuri. Na mimi kweli watu nilikuwa nawaona wakubwa sana. Nilikuwa naweza kuona vipindi fulani fulani akili inarudi, lakini nilikuwa naona wakubwa sana kiasi kwamba hata mtu kumjibisha unaogopa. Kwa hiyo hali
Ulipata maumivu, ulipata majeraha kichwani?
majeraha ya kichwani kwa kweli sikupata.
Kwa hiyo baada ya sasa, biashara gani ambayo mnaendelea kufanya, unaendelea kufanya katika kujikimu na hali ulionayo sasa hivi?
Sikupata kwa sasa. Baada ya kutoka sasa kule nyumbani akatokea mafuriko, mashamba yakaondoka, tukawa tena tunahangaika, hata mke wangu akawa anahangaika kufanya vibarua kwa watu ili kupata riziki. Sasa ndo nikamshauri mke wangu tuondoke kule tuje angalau mjini, nikae karibu kidogo na viongozi wa serikali, kama kuna mtoto wetu labda au wafadhili wowote waweze kunisaidia mimi niweze kupata mtaji angalau nisaidie familia kuendeleza maisha, kwa sababu mimi bahati nzuri akili timamu na uwezo wa kufanya kitu kama watu wengine, kama nitawezeshwa angalau kuwa na mtaji. Unaona?
Ulipata mtaji?
Mtaji nilihangaika miaka karibuni 5 6, lakini sikufanikiwa. Nimekuja kupata mwanzoni ya mwaka huu hapa. Kuna mfadhili mmoja hapa, huyo ni padri, wanafundisha shule za kidini dini hizi. Ndio alionipa mtaji kidogo kama 300,000 kwa ajili ya kuweka angalau meza, kuwa na chumvi, labda vitunguu, na mafuta ya kula ya taa, sabuni kidogo, ndio nahangaika hangaika. Sasa mtaji huo ni mdogo sana. Namshukuru kwa kunifikisha hatua hiyo, lakini bado mdogo kwa sababu mahitaji ni mengi kuliko mtaji.
Una watoto wangapi?
Na watoto watatu.
Msafiri, unaijua haki ya abiria baada ya kupata ajali, au ulishaelezewa au ulishapata habari au uliweza kuongozwa kwamba ukipata ajali kama abiria ambaye umepata majeruhi, hata wanaokufa wengine wanakuwa wana haki zao katika mambo ya bima, lakini vile vile kupata ajali katika kifaa cha moto.
Nilikuwa kwa kweli sifahamu, na ndio maana hata nilichukua muda mrefu mno kufuatilia hizo haki, kwa sababu nimeanza kufuatilia wakati nimeshakaa miaka karibuni 9 hivi au 10, ndio Baada ya kuanza sasa kufuatilia au maafisa ustawi wa jamii kujua kama kuna mifuko yetu labda ya sisi kama walemavu ili ya misaada kwa ajili ya kusaidia maisha. Kwa hiyo ndipo wakawa wamenipa wazo hilo kunielekeza kwamba bwana, haki zako unaweza ukazipata, lakini inatakiwa ufuatiliaji. Sasa ufuatiliaji nifike wapi? Wakasema kwamba labda jaribu kufika makao makuu ya shirika la reli uwaelezee hili swala kwamba na mimi jamaa nilikuwemo katika
Ulienda
sikuweza kwenda kwa sababu muda tayari ulikuwa umepita na nilijua kama muda umeshapita.
kwa nini
Baada ya kuanza kufuatilia nikampata bwana sheria mmoja katika mkoa wa Morogoro hapa hapa, akanielekeza kwamba haki zako unaweza ukapata, lakini ni ndani ya miaka 3
baada ya ajali?
baada ya ajali, yani ndo unaweza ukapata haki zako, lakini zaidi ya miaka 3 huwezi kupata haki zako.
Mtazamaji, tumemsikia Msafiri Jeremia, na hapa linakuwa kwetu funzo kwamba wale wote ni binadamu, tunatembea, kesho tunaweza tukapata ajali, ndugu jamaa, rafiki.
Wow.
Basi kujifunza, ukipata ajali katika chombo cha moto una haki ya kudai fidia, lakini kwa muda maalum. Tunakwenda kuzungumza na mke wa Msafiri Monica Daniel, ambaye swali letu kubwa ni maisha kabla na baada ya ajali ya mumewe. Nini kimebadilika na anasongeshaje maisha ya kila siku katika familia hii yenye watoto watatu?
Kutana na HoyceTemu katika Tanzania yetu.
Ujitambulishe, unaitwa nani na wewe kwa mmeo Msafiri mmeoana kwa muda gani?
Mimi ni Monica Daniel Timu, nimeoana na Msafiri mwaka 2008.
Unaweza ukatuambia maisha kabla ya mumeo kupata ajali na baada ya kupata, nini kimebadilika?
Baada ya kupata ajali, ni mabadiliko ni hayo tu, na maisha yalikuwa ya shida, ni kulima vibarua, kufanya kazi ndogo ndogo kwa watu nipate riziki. Ikabidi mimi hapa yeye mwanangu akaniambia kwamba bwana, sasa hapa naona kama mashamba yameshaenda na maji, sasa tutalima wapi?
Kwa hiyo hii ajali ya mashamba kupata mvua kuingia kwenye mashamba na kuharibu mashamba ilikuwa ni mwaka gani?
Nakumbuka kama 2009 hivi.
Ilikuwa ni mwaka huo 2009.
2009 ndo mafuriko yakatokea tena.
Kwa hiyo mmehamia hapa sasa hivi, mnaishi hapa, maisha yanaendaje?
Baada ya hapo tukawa
Maisha kidogo afadhali kidogo tu, kwa sababu huku ni kazi nyingi, mara kufua.
Kwa hiyo kazi zako ni nini kupata kipato? Sasa mume wako unavyomuona mguu mmoja hamna, mkono mmoja hakuna,
Yaani kazi yangu kubwa ni kufua nguo za watu,
unaenda kwenye majumba au unafanyaje?
au yaani wananifuata wananifuata, nakwenda nafua, nikishamaliza kufua narudi nyumbani hapa napata riziki nakula na ndio kulipa hiyo kodi ya chumba. Alafu kuna kazi ya usafi, naenda kufanya kazi ya usafi, nafagia na kupiga deki chooni, basi narudi. Basi ndo kazi zangu hizo hizo tu ya.
Turudi kwenye hali halisi au nyumba na mapenzi. Kuna chochote kimebadilika?
Hamna kilichobadilika, hamna kilichobadilika chochote.
Bado unampenda mmeo?
Ningekuwa simpendi ningekuwa nimeachana naye mbona.
Wanawake wengi wamekuwa wakikimbia wanaume wanaopata matatizo, na wanaume wengi wamekuwa wakikimbia wanawake wanaopata matatizo kama ajali na kupata ulemavu. Wewe unawaambia nini?
Mimi nikamwambia mimi siwezi nikamkimbia kwa sababu yeye ni amezaliwa kama kawaida, lakini hiyo ajali hakuomba yeye nawe awe mlemavu. Kwa hiyo mimi siwezi nikamkimbia, na mpaka Mungu mwenyewe atatugawa.
Kila la heri. Mpenzi mtazamaji, sasa tunakwenda kumpa nafasi Msafiri Jeremia aseme neno la mwisho kabla ya kutoa namba yake ya simu kwa ajili ya kuchangiwa. Nini ombi lako kwa watazamaji? Tumeambiwa na watoto watatu, wengine wanasoma na hapa unalipa, hapo umekodisha, sio kwako. Unalipa kwa mwezi shilingi ngapi?
hapa nalipa kwa mwezi kodi ya chumba shilingi 15,000.
Kwa hiyo watazamaji wanakusikiliza sasa hivi, nini ombi lako katika kujikwamua kimaisha?
Ombi langu kubwa mimi kwa Watanzania wenzangu ni mtaji wa fedha, nipate fedha iweze kunisaidia matatizo ambayo nilionayo, kama kodi hiyo ya nyumba nadaiwa kila mwezi, sina nyumba yangu binafsi. Pia ako kaflemu nilicho nacho ambacho nilichopata mtaji kuanzia mwezi wa kwanza ndo nahangaika hangaika uoa 300,000 ni kidogo mno, ina maana haukizi mahitaji ambayo yanayotakiwa kila siku ya mimi na familia. Na kwa huku unalipa shilingi 30,000 kwa kila mwezi. Kwa hiyo msaada mkubwa na uomba kwa Watanzania wanichangie angalau niweze kupata mtaji wa kutosha, nijihudumie mimi pamoja na familia inayoniangalia mimi. Kuna watoto wawili wanasoma, mmoja chekechea, mmoja darasa la kwanza, na mmoja ndio yupo nyumbani bado mdogo, na mke ambaye pia ni majukumu ya mimi, lakini kwa sababu maisha ya kusaidiana naye anahangaika. Kwa hiyo bado tunapata shida kwa kweli ya maisha, bado magumu sana. Ndio ombi langu kubwa kwa Tanzania, anaoguswa naomba msaada wenu.
Taja namba ya simu.
Namba ya simu yangu ninayotumia ni ya Airtel, ni 0688 58 69 24.
Mama, una namba ya simu?
Sina.
Una simu? Kwa hiyo simu unatumia ya mumeo.
Huyo.
Nikutakie kila laheri na pole sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, asante.
Shuleni na kila laheri.
Asante.
Mtazamaji, tunafika tamati ya kipindi chetu siku ya leo tukitokea eneo hili la Mitumba Kichangani, wilaya ya Morogoro mjini. Tumewasikia familia hii ambapo chanzo cha matatizo au changamoto walizonazo ni ajali iliyotokea mwaka 2002, ajali ya treni yasababisha bwana msafiri Jeremia Hugo kukatika mkono wake wa kushoto kama mnavyoona, lakini vile vile mguu wake kupotea, kukatika pia. Kwa hiyo imemzuia katika kufanya shughuli zake nyingine za maendeleo ya hapa na pale, na amebaki sasa wa kujaribu maisha upande mmoja na upande mwingine, huku akibaki na watoto watatu na mkewe, na bado anahitaji kuendeleza gurudumu la maisha. Niwaage siku ya leo, naitwa HoyceTemu, niko naye Awadhi Jumbe nikitokea Morogoro, nasema alamsiki.